Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba wewe umebarikiwa wala hakuna wa kulaani. Wewe umeinuliwa, hakuna wa kushusha chini. Wewe umefanikiwa, hakuna mtu wa kufanya maskini. Wewe ni mtu ambaye yuko juu, hautoshuka chini. Ni kwa nini unajiona wa chini? Ni kwa nini unajiona maskini? Ni kwa nini unajiona mgonjwa? Ni kwa nini unajiona mtu mwenye mateso? Ni kwa nini unajiona mtu ambaye hufai? Hapana, wewe unafaa. Wewe ni mtu mkuu, wewe ni nyota, utafika mbali kirahisi. Safari yako ya maisha ni matokeo ya kile utakachokisimamia na kuwa tayari kufa kwa ajili ya hicho kitu. Watu waliookoa dunia ni wale watu ambao waliamini katika jambo wakawa tayari kulisimamia. Hali ya hewa inasema kwamba wewe ni maskini. Wazazi wako wamezaliwa kwenye familia maskini, lakini wewe usikubali kufa maskini. Majirani wanakuambia kwamba magonjwa ulionayo lazima ufe, lakini wewe sema kwamba magonjwa haya yamebeba faida, yamebeba afya. Kuna mazingira yanatokea kwenye maisha, watu wanakukataa, watu wanakatisha tamaa, watu wanakuambia kwamba wewe huna vigezo vya kupata kazi, lakini wewe sema kwamba kazi hii ni ya kwangu. Kuna watu wanakuambia kwamba wewe hutopanda cheo hata iweje, lakini waambie kwamba nitapanda kirahisi. Safari yako ya maisha kupanda, hakuna ombi, ni lazima kwa yule mtu anayemwamini Kristo kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kumbuka Yesu aliwaambia Mafarisayo, akawaambia hivi kwamba mwili huu mtauvunja leo, utakufa leo, lakini siku ya tatu utafufuka. Lakini pia akasemaje kwamba mimi mwenyewe ndo nitaamuru huu mwili utoke ufe. Kwa hiyo wewe una mamlaka ya kuamuru chochote kiwe na kiwe. Leo ukianza kubadili sauti ya maisha yako, utabadili matokeo ya maisha yako. Watu wanaokuloga si kwa sababu wana nguvu ya kuloga, ila wewe umesikiliza sauti yao ukacheza ngoma yao. Watu wanaokuita maskini, umesikiliza sauti zao, umecheza ngoma yao. Biashara yako haiendi dakika hii, lakini kwa nini unasema kwamba haitofanikiwa? Watu wanasema wewe utafilisika, lakini kwa nini wewe unakubali kubeba lile neno la kufilisika? Kuna watu wanasema wewe hutopata mtoto. Kwa nini unabeba ile sauti ya kusema sitopata mtoto na unaisimamia? Matokeo ya kile utakachokikataa kibaya ndio njia pekee ya kupata kitu kizuri. Matokeo ya kukubali kitu kizuri kwenye maisha yako ndo tiketi ya kukipata. Imani imewekwa kwa ajili ya kukupa matokeo pale ulipoona kwa jinsi ya kibinadamu hakuna matokeo. Wanadamu wanasema uvimbe haiwezekani kuondoka, ukimwi hauponi, changamoto hazitaondoka, umaskini hautokuachia, hutopata kazi, hutopata biashara, madeni hutolipwa, wala hautoweza kulipa madeni. Lakini wewe sauti ya sauti yako inasemaje? Mwanga wa mwanga wako unasemaje? Imani ya imani yako inasemaje? Na Yesu anasemaje ndani yako? Ungetambua ukuu ambao Yesu anao, leo usingekuwa na mashaka ya kile unachokihitaji hapa duniani. Ungetambua mamlaka ambayo Yesu anao, ndugu yangu, ungejua. Kumbuka Paulo na Yohana, Petro na Yohana walikuwa si watu ambao wamesoma, wana hekima yoyote, lakini walipopelekwa gerezani wakaanza kuhojiwa kwenye baraza, ndugu yangu, hekima kutoka juu iliwafunika. Paulo na Sila wakiwa gerezani, malaika wa Bwana akashuka baada ya maombi. Wewe badala ya kuanza kupambana kuogopa, pambana kumwambia Mungu, hakika wewe ni msaada na ngome yangu. Safari yako ya maisha lazima ujue kwamba mpiganaji wa matokeo yako si wewe, yupo Yesu. Kwa hiyo usije ukatumia hekima na akili yako au ukafikiri hatua kwamba watu wanachokiwaza juu yako kwamba ndio hicho. Hapana, wao wanafikiri mambo ya kidunia, lakini wewe fikiri mambo ya mbinguni. Watu wanasema Lazaro ni miaka 4, ni siku ya 4 sasa amekufa, lakini Yesu anakuambia kwamba amelala tu. Hebu angalia, kuna kijana amekufa, Yesu anamwambia huyu mtoto amelala tu.
Chukulia mfano, watu wamepiga kelele, wanamwambia Gairo, wewe usisumbuke, huyu ameshakufa. Lakini yeye akamwambiaje? Yesu anamwambia amini tu, binti yule amelala, atafufuka. Kwa hiyo unachohitaji kwenye maisha ni sauti ya ushindi kwenye kufeli, ni sauti ya kufanikiwa kwenye kutofanikiwa, ni sauti ya kupata kwenye kukosa, ni sauti ya fedha kwenye madeni, ni sauti ya kulipwa madeni kwenye kudhulumiwa. Mama aliyetokwa na damu hakusumbuka hata kusema oh, hivi sijui nitafanyaje. Hapana, alijua nikisema tu na nikagusa imekuwa. Wewe ni lini utaanza kutamka na kusema ikawa? Wito wangu kwenye maisha yako, anza kuamini kwamba kila neno na ahadi ya Mungu ni kweli na ni amina. Najua kuna mafundisho mengi unayapata yanakukatisha tamaa. Kuna watu wanakuambia haiwezekani. Kuna watu wanakuambia wewe lakini wewe unaona nini? Unaona nini mbele yako? Unaamini nini mbele yako? Unatembea na sauti gani mbele yako? Unatembea na picha gani kwenye maisha yako? Picha ya maisha yako utakayoitengeneza leo imebeba matokeo chanya au imebeba matokeo hasi? Kushaini kwako unakohitaji hapa duniani ni matokeo yako ya kutembea na picha inayo shine, picha inayong'ara, picha yenye uwezekano wa jambo lolote hapa duniani. Wewe si mtu wa kawaida. Ubilionea unawezekana, utumishi mkubwa unawezekana, kuwa msomi mkubwa inawezekana, kuwa profesa inawezekana, kuwa rais inawezekana, kuwa msanii mkubwa inawezekana, kuwa mfanyabiashara mkubwa inawezekana. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Tembea na neno, usitembee na mashaka ya dunia, ndipo utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.